La Baba, Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tunaadhimisha leo Dominika 26 ya mwaka C wa Kanisa. Tuungane na ndugu zetu katika nia zao. Tuungane Elizabeth Msigwa, tuungane na Maria Nyongole kuombea marehemu Elizabeth Msigwa, Agustino Nyongole, Otimari Mkolongo na Marsiana Msigwa. Pia tuungane na Matilda Mwalongo kuombea marehemu Teopista Mligo, Astelina Msigwa, Rafaela Ngailo, Mikola Myonga na Celestine Mwalongo. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ye Mungu unayedhihirisha uwezo wako hasa kwa kusamehe na kuhurumia, Tuongezee mema yako, ili kwa kuzikimbilia ahadi zako tushirikishwe mema ya mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni, na hao wanaokaa salama katika mlima ya Samaria. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya misemadari yenu. Ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi la ndama waliomo zizini. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyiza vinanda vya namna nyingi. Kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka marhamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakaokwenda utumwani, na kelele za machezo za hao waliojinyosha zitakoma. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Nafsi yangu umsifu Bwana. Nafsi yangu umsifu. Nafsi yangu umsifu, umsifu, umsifu Bwana, umsifu Bwana, umsifu Bwana. Nafsi yangu umsifu, umsifu, umsifu Bwana, umsifu Bwana, umsifu Bwana.
Bwana huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua waliofungwa kiitikio.
Nafsi yangu umsifu, umsifu, umsifu Bwana, umsifu Bwana, umsifu Bwana.
Bwana huwafumbua macho waliopofuka, huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, huwahifadhi wageni kiitikio.
Nafsi yangu umsifu, umsifu, umsifu Bwana, umsifu Bwana, umsifu Bwana.
Bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hadi kizazi.
Nafsi yangu.
Wewe mtu wa Mungu unayekimbia mambo hayo, ukafuate haki, utawa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele uliotiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu aliyehifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yake mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Haleluya. Neno lako ndio kweli, e Bwana. Utakase sisi kwa ile kweli. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo yote mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la misionari. Mbona raha, shetani naye kidogo tu tupa huko nyanga nyanga.
Hai, safi watoto wazuri. Shetani naye?
Tupa huko.
Afuna? Nyanga nyanga. Safi. Watoto, safari yetu.
Kwenda kwa Yesu.
Mbona muonyeshi kwenda kwa Yesu wapi? Safari yetu.
Kwenda kwa Yesu.
Haya, watoto wazuri, leo umesikiliza injili vizuri?
Ndio.
Haya, kuna watu wawili kwenye injili walikuwa wanasemwa. Ni nani na nani? Leo injili ya leo ilikuwa inawasema nani na nani leo?
Lazaro
Alafu aha, sasa Lazaro alikuwaje?
alikuwa na vidonda vingi.
Aha, alikuwa na vidonda vingi, lakini sifa ya kwanza ya Lazaro? Lazaro. Haya, umesema Lazaro. Mwingine alikuwa nani?
Tajiri.
Mbona mnasema kwa nani? Mwingine nani?
Tajiri.
Tajiri. Haya, kinyume cha tajiri ni nini?
Maskini.
Lazaro alikuwa nani? Kwa hiyo kuna tajiri na maskini nani?
Maskini. Maskini. Lazaro.
Lakini yule tajiri hajasemwa jina.
Lazaro maskini amesema nini?
Jina.
Tajiri ni nani? Tajiri ni mimi na wewe. Tajiri ni mimi na
Wewe.
wewe, na mimi ni matajiri. Wewe na mimi ni nani?
Matajiri.
Matajiri. Halafu wale maskini wote, wagonjwa wanaohitaji misaada yetu, maskini na nini, ndio akina nani? Lazaro. Kwa hiyo sisi tunajiweka kwenye upande wa nani? Wa tajiri. Halafu wale wanaohitaji msaada wetu ni akina nani?
Maskini.
Akina Lazaro. Sasa kuna wakati huwa wenzetu wanahitaji msaada wetu, huwa tuwasaidii, si ndio? Huwa tunawapita, huwa tunawaacha bila kufanya nini? Kuwasaidia. Tunakuwa kama tajiri wa kwenye nini? Wa kwenye Injili. Tunakuwa kama tajiri wa kwenye nini?
Injili.
Ukiona mtu yeyote anahitaji msaada wako, umsaidie. Ufanye nini? Umsaidie.
Umsaidie.
Hapo utaurithi ufalme wa
Mbinguni.
mtu yeyote akihitaji msaada wako, ufanye nini?
Umsaidie.
Utarithi ufalme wa.
Mbinguni.
Kwa hiyo usiwe kama nani?
Lazaro.
Usiwe kama nani?
Tajiri.
Tajiri. Unapita tu unamwona Lazaro, unapita unaenda zako, shauri yako na matatizo yako. Ukimwona mtu ana shida, unamfanya nini?
Msaidie.
Ukiona mwenzako hana penseli, unafanya nini?
Unamsaidia.
Mbona kama mnasema kwa ukiona mwenzako hana penseli,
Unamsaidia.
wewe umepata vitumbua viwili vyote unakula peke yako.
Hapana.
Kingine unakula na nani?
Na rafiki yangu.
Vitu vinavyonoga ni vile tunavyokula pamoja. Sawa watoto?
Ndiyo.
Vile unavyokula peke yako vinabana hapa shingoni. Unashinda kupumua, unakufa. Eh? Kwa hiyo vyakula vyote mnakula na wenzako. Sawa watoto wazuri?
Ndiyo.
Basi ndugu,
Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
tunapojaliwa mali tuna wajibu wa kuwashirikisha wote wenye shida. Kwa kuwashirikisha wengine tunatimiza lile neno lisemalo, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Tumwombe Mungu Baba atusaidie. Ee Baba Mungu, tunakuomba.
Na sisi sote twaomba baraka zako, Ee Mungu. Maombi yetu, e Baba, uyapokee. Na sisi sote twaomba baraka zako, Ee Mungu.
Mali ni msingi wa maisha ya binadamu. Utupe moyo wa kutokusahau kuwa fadhili ya wenzetu na kuwa tayari Kuwashirikisha wenzetu mali zetu, e Bwana.
Maombi yetu e Baba uyapokee, na sisi sote twaomba baraka zako, e Mungu.
Mapambano mengi duniani yanatokana na ugawaji wa mali usio sawa. Ufungue macho yetu mamlaka na mali ili wasiwe na tamaa ya mali na wasigamize haki za wanyonge, e Bwana.
Maombi yetu e Baba uyapokee, na sisi sote twaomba baraka zako, e Mungu.
Mali yetu ikiongezeka tusiambatane nao kama msingi wa usalama wetu. Utusaidie tunaswe katika uroho wa mali, e Bwana.
Maombi yetu e Baba uyapokee, na sisi sote twaomba baraka zako, e Mungu.
Uzima wetu huko mbinguni utategemea ukarimu wetu wa hapa duniani. Utufungue mioyo yetu tuwaone wenye shida uwasaidie, e Bwana.
Maombi yetu e Baba uyapokee, na sisi sote twaomba baraka zako, e Mungu. Maombi yetu e Baba uyapokee, na sisi sote twaomba baraka zako, e Mungu.
Ee Mungu, hakimu wa wanadamu wote, utamhukumu kila mtu kadiri ya matendo yake. Uyasikilize maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tuwe mnyororo mmoja na sadaka zetu, tuungane sote pamoja, tuwe mnyororo mmoja na sadaka zetu. Kumbuka ukimtolea Mungu sadaka utazidishiwa tena. Kwa nini tusishikamane kama mnyororo kumpa Mungu wetu?
Tolea ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, na uwe kwetu mkate wa uzima wa milele. Utukuzwe Mungu milele. Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea divai tunayokutolea ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, na iwe kwetu kinywaji cha kiroho. Atukuzwe Mungu milele. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, sakramenti ya mbinguni tufanye wapya rohoni na mwilini, ili E Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii ikupendeze, nayo itufungulie chemchemi ya baraka zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Hivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko, ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Eusebia Kyando na waklero wote. Wakumbuke ndugu zetu marehemu Elizabeth Agustino, Otmar Marisiana, Teopista Sterina, Rafaela Mikola, Celestine, Padre Arnold Ngole, Padre Andreas Cook, uliowaita kutoka dunia hii, wajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amen. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Takiane amani. Peane mikono.
Mwana kondoo wa Mungu tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo Sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tamaa.
Ee Yesu, mkate wa mbingu na kutamani, uje kwangu uliye uzima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu utie imara, uje mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi zangu, uje mganga wa roho uponye udhaifu wangu, uje Yesu ungane nami. Amina. Ishi milele, asema Bwana, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Hiki ndicho chakula, chakula cha uzima, asema Bwana, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Hiki ndicho kinywaji, kinywaji cha uzima, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Hiki ndicho chakula, chakula cha uzima, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Hiki ndicho kinywaji, kinywaji cha uzima, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Hiki ndicho chakula, chakula cha uzima, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana.
Roho ya Kristo nitakase.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanitie nguvu. Ee Yesu mwema, unisikilize, unifiche ndani ya jeraha zako, usikubali nitengane nawe, unikinge na adui mbaya, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nije kwako, nikusifu pamoja na watakatifu wako milele na milele. Amina. Natazama maisha yangu mimi ya kuwajalisha kwa baraka ninazozipata toka kwako Mungu, ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema ya ajabu kwangu toka kwako Mungu. Ninakutolea shukrani zangu, ee Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa.
Tuombe. Ye Bwana, sakramenti ya mbinguni tufanye wapya rohoni na mwilini, ili tuwe warithi pamoja naye katika utukufu wake yeye ambaye tunashiriki mateso yake, tukiitangaza mauti yake, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Katekista hayupo.
Walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni bila kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni bila kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, nikamtolee Mungu Baba yetu wa mbinguni. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, tena toeni bila kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, neno lako linasema kuwa pelekeni huko hekaluni sadaka zenu za kuteketezwa, dhabihu zenu na zaka zenu, na Bwana Mungu atawabarikia. Tunakuomba e Bwana, watazame kwa wema hao watumishi wako waliokuja mbele ya hekalu lako wakikutolea fungu la kumi la mapato yao halali kutokana na kazi ya mikono yao halali za mwezi huu. Tunakusihi Baba mwema, uwabariki, walinde, wawe na afya njema ya kuendelea kutawala na kutiisha ulimwengu siku zote za maisha yao. Wakinge na magonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Bariki kazi zao na mishahara yao. Kasimamie ukuaji na ustawi wa familia zao kwa maombezi ya Mtakatifu Maria Imaculata, somo na msimamizi wa kanisa hili, na watakatifu somo wao. Wakinge na maoteo yote ya yule mwovu Shetani. Wajalie wadumu kukupenda na kukutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani wafikishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.